Bado nakuamini, bado nakuamini, bado nakuamini, nakuamini zaidi.
Jana ombi langu nijibiwe maswali ya moyoni, manani na tamani nikujue wewe Mungu wangu, japo naelewa majibu yako ni magumu, lakini yatafungua akili zangu kama wana wa Beroya kwa unyenyekevu wa moyo. Ninachunguza nijue vile ulivyo, zaidi ya nguvu, akili na hekima zangu, nijue haki, hukumu na wema wako. Kama ilivyokuwa bonde la Akori kuwa la matumaini, na moyo wa jiwe kusagwa na kuwa wanyama, nikujue zaidi ya mawazo yangu, maana mawazo yako yako juu yangu, nikujue zaidi ya nguvu zangu zinazonishika pale ninapozimia. Kwa Ibrahimu hukumtaka Isaka, ila ulitaka moyo wake wa ndani, na kwa Yusufu kumfanya waziri mkuu, ulimfundisha kwanza kazi za ndani, na kwa Farao moyo kuwa mgumu, ulitaka wakujue mpaka nchi za jirani, na kwa Ayubu ulitaka wewe utangaze ubabe wako kwa shetani. Naogopa sana nisomapo habari zako, na ndiyo maana natamani kukujua ili niwe na amani. Hakuna awezaye kusimama mbele yako mtakatifu Bwana, maana walipokuweka nyumba moja na Dagoni, kavunjika vipande, hakuweza kusimama. We Mungu kama maji mbele ya ukuta, na kama tai mbele ya nyoka. Maji hayasukumi ukuta, ila nafasi kwenye nyufa. Yakisha penya penya kwenye nyufa, ukuta uliosimama unaanguka. Au kama tai anavyomnyanyua nyoka mpaka mahali nyoka hawezi kuvuta hewa, mahali kule nyoka atateseka, akikosa hewa anakufa. Yani kama ulivyouangusha ukuta Yeriko, ndivyo ulivyo unaposhuka, hata kama watu hawakujui. Mungu hupambana na matatizo, ila uwepo wako unafukuza matatizo na maadui.
Na ndiyo maana nuru giza halikuweza kusimama, kusimama. Mwenye nguvu ni wewe mmoja, twajua na kuzimu yatetemeka isikiapo habari zako.
Mimi
Bado nakuamini,
bado nakuamini,
bado nakuamini,
ukitenda unatenda, na matendo tunayaona, nakuamini zaidi.
bado Nakuamini zaidi,
Bwana Yesu,
bado nakuamini,
bado nakuamini,
bado nakuamini,
ukitenda unatenda, na matendo tunayaona, nakuamini zaidi.
bado Nakuamini zaidi,
Bwana Yesu,